Iliyopita Ijumaa, wakati ambapo tulikuwa tunafanya Big City Breakfast pale town JNICC, wakati ambao nilikuwa naelekea pale alfajiri ile kwenye mida ya saa 12 kasoro, nilikutana na ajali pale Tanzanite Bridge. Mimi nilikuwa napita huku pembeni. Kwa hiyo tukasimamisha gari, nikawa naangalia, nikaona tu kuwa kuna gari moja ambayo ilikuwa limehama barabara, lakini kama lilikuwa linaelekea mjini alafu likageuka likawa kama linaelekea Masaki, lakini kwa kuna magari mengine yamelizingira ile gari, alafu kulikuwa na watu pia. Kwa hiyo ilionekana kabisa kwa kulikuwa na ajali. So mi nikaendelea na safari yangu kwenda kuanzisha Big City Breakfast. Baadaye sasa yule jamaa ambaye alikuwa ndo amenipeleka, dereva alikuwa amenipeleka pale JNICC, akanitumia message akanambia alirudi pale kwenda kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kimejiri, akakutana na kuwa ile gari iliyopata ajali kumbe ilimgonga mtu ambaye alikuwa anafanya mazoezi, mkaka mmoja ambaye alikuwa anafanya mazoezi ya kukimbia pale kwenye ile daraja la Tanzanite. Baada ya kama siku mbili hivi nikaja nikaambiwa, na nikakutana pia na taarifa zenyewe pia kwenye mitandao ya kijamii, na nikaja nikaambiwa pia na mtu ambaye alikuwa anamfahamu yule kaka kuwa ni kaka alikuwa anaitwa Stanley, alikuwa anafanya kazi benki, alikuwa asubuhi ile tu ameamua kama kawaida yake kufanya mazoezi ya kukimbia pale Tanzanite Bridge. Hamadi, gari imetoka huko ilikotoka, imeshindwa kupiga kona ile ya mwisho pale, ikamvaa. Yule kaka anaambiwa kuwa walijaribu kumkimbiza hospitali ambayo iko karibu na pale, lakini akafariki. Ikanikumbusha kitu kimoja, kuwa tuna mipango mingi sana ambao watu tunajipangia kwa aise, kesho nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile. Kesho nitampigia fulani simu, nitamcheki fulani. Kesho, unajua ile kesho, kwa sababu una yale matumaini kuwa kesho utaamka salama, kesho utakuwa poa, kesho utakuwa vizuri, kesho utafanya hiki na kile. Lakini wakati ambapo sisi tunapanga, Muumba naye anatupangia mengineyo. Inawezekana kuwa ni ajali tu, au labda ilikuwa siku yake imeshafika. Lakini pia nikawakumbuka wale ndugu zake, marafiki zake ambaye aliwaaga kuambia, jamani, mimi naenda kufanya mazoezi one time afu nitakupigia baadaye. Au I say baada ya mazoezi nitakuja hapo ofisini, nitawahi kwenye kile kikao. And then kimya. Naona amezikwa jana. Rest in peace Stanley. Na ndugu zake na marafiki, poleni sana kwa msiba mzito, poleni mno. Ndo maisha yalivyo, ni safari. Sisi tunapanga kivyetu, alafu tunapangiwa kivinginevyo. Inatoka kwetu sisi kila siku. Wewe pia unaweza kuwa una kitu ambacho ulikipitia au mtu ambaye unamjua ambaye alipitia jambo fulani lakini akaja akalishinda na kuja kuwa successful. Kwa hiyo unaweza kututumia motisha kama story, aidha kwa voice note au kwa message kupitia 0742 111 777, na tukiona kwa ina mashiko, mbona tunaenda nayo vizuri tu, utaisikia hapa pa ndani ya Big City Breakfast ambayo ni kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi kupitia 92.5 Mjini FM. Kwenye motisha ya Alhamis hii ya leo, miaka ya nyuma Rwanda ilikuwa mfano wa taifa lililovunjika kwa vita na majeraha ya kijamii. Uchumi ulikuwa duni mno, watu waliishi kwa hofu na kutokutegemeana. Lakini viongozi na wananchi walikubali ukweli mmoja kuwa kama hawatoshirikiana hawatainuka kamwe. Wakaweka tofauti zao kando, wakaanzisha vikundi vya ushirika, SACCOs na miradi ya pamoja ya kilimo pamoja na ufundi. Serikali ikaweka wananchi mstari wa mbele kwenye mipango ya maendeleo, vijana wakapewa fursa, wanawake wakapewa nafasi na kila mtu akahamasishwa kuchangia. Ndani ya miaka michache baada ya pale, Rwanda ikawa moja ya nchi zinazoongoza kwa usafi, utulivu, maendeleo ya tehama na ukuaji wa uchumi barani Afrika. Ni fundisho gani ambalo tunalipata kwenye motisha ya leo kupitia Big City Breakfast? Kushirikiana kama taifa kunaweza kujenga upya hata kilichovunjika vibaya. Umoja, nidhamu na uwazi ni mbegu ya mafanikio ya kweli. Hiyo ndio motisha ya leo kupitia Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan na nitakuwa na wewe hadi saa 3. Hillsong Oceans. Good morning.